Ambaye kwa neema zake huwa mambo mema hutimia. Kwa kustaka huruma na msamaha wake Allah umenikia alipolazwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumbani kwake na mashabazi na kila Muislamu atajitahidi kufata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Twamuomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ahibata alkiram, kwa wakati huyu tunapendelea kuzungumzia kunako jambo lidogo ambalo lina uhatari mkubwa katika maisha ya binadamu. Tazungumzia kwa siku ya leo kunako kauli ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi alipozungumzia akisema, ihfadh lisanaka ayuha linsan. Ma huwa lisan? Allisan ni ulimi, ni udhun, ni kiungo kinachopatikana kati ya shafataini, kati ya midomo miwili, ndio kinaitwa ulimi. Na ukatazama ni kiungo kadogo ambako kako ndani, lakini madhara yake ni makubwa sana. Imamu Shafi anasema ihfadh lisanaka ayuha linsan, jitahidi uulinde ulimi wako ewe binadamu, katika kuyatoa maneno fikiria mara mbili kabla ya kuyatamka. La yaldaghannaka innahu thu'ban. Thu'ban ni nyoka, na nyoka pindi inapotaka kumdunga mtu huwa inakuwaga ikijiandaa sana kuzindua. Nasema la yaldaghannaka innahu thu'ban, chunga ulimi wako kipindi utakapokuwa ukitoa maneno kwa mtu, usije kujikuta unaanguka kwenye matatizo kwa kupitia kakiungo ambako ni kadogo na hakanufaishi, lakini kanadhuru aka kakiungo. Akasema kam fil maqabiri min qatili lisani, ni wangapi katika watu ambao wamelazwa makaburini. Lengo sio lingine, sababu sio nyingine, sote tutakufa kweli, lakini sababu ni kutokana na ulimi wao. Ni ndoa ngapi zimevunjika kwa ajili ya aka kaulimi tu? Binti anamwambia mume wake, nipige kama unajiaminia huko mwanamume. Binti huyo hana nguvu shekhe. Pakiingia panya ndani, binti hana uwezo wa kukaa ndani mpaka mume wake arudi jioni ndo ataingia. Lakini kwenye kuweka mdomo anasimama mbele ya mlango, nipige kama uko mwanaume, kamdomo. Binti huyo huyo maneno machafu anayatoa. Wengine hata sisi vijana tunatumia maneno ambayo hayapendezi mbele ya Allah subhanahu. Anasema ni makaburi mangapi, ni watu wangapi tuliokwenda kuwazika kwa kuwa wameuawa kutokana na ndimi zao, maneno wanayokuwa wakiyatamka. Kutizama ni kweli maneno yao kuna yale ambayo yalikuwa ni mazito, mpaka pale akasema Ali, akasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila yaumin, kila siku alikuwa akisema kuwa ayuha lisan, ewe ulimi, akiunasihi ulimi. Tizama, endapo unapomkosea mtu heshima, kinachotumika ni ulimi, lakini kiwiliwili kizima ndicho kitakachopata madhara. Alikuwa akisema ayuha lisan, ewe ulimi wangu, na kuzindua na nakukumbusha pia vile vile, qul khairan, tamka nazungumza maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa ya kheri, taghnam, utapata faida, utaokoka na mengi, utaokoka na majanga, utaepukana na matatizo, utaepukana na migogoro. Kasema vile vile, au uskut an shartin taslam, au nafasi ambapo utaona hili neno nikilitoa linaweza likawa sababu ya mimi kudhurika, basi nyamaza, kwa kuwa shari iko mbele yako inakusubiri. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama. Maana yake imetajwa nguzo ya kwanza na nguzo ya mwisho katika nguzo sita za imani. Ni dalili ya kuonesha mtu haruhusiwi kupinga moja miongoni mwa nguzo sita za imani. Imetajwa ya kwanza na ya mwisho kwa kuwa hapa katikati zote zitapita ndani yake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anayemwamini Allah ukweli wa kumwamini na kuamini siku ya mwisho kuwa tutafufuliwa kutoka kwenye makaburi na kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyaqul khairan au liyasmut, Binadamu azungumze maneno yaliyokuwa ya kheri au akae kimya. Waman samata naja, aliyekaa kimya huwa amefaulu. Samaki ambaye anayelinda mdomo wake kamwe hawezi kudungwa na kukamatwa na ndoani. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab alqabri. Amin, amin, amin.